Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, msikilizaji wa Rock FM na wewe unayetufuatilia kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania na mitandao mingine ya kijamii, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na ninakukaribisha sana katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kwa majuma mawili hivi yaliyopita tumekuwa tukitazama juu ya kifo, japo pia tuliona tumaini ambalo lipo baada ya kifo ambacho tumekitazama kwa undani sana katika masomo mawili yaliyotangulia. Basi ninakukaribisha sana katika somo lingine leo, tukiwa ni somo la tano, tunapoendelea kutazama kitabu cha juu ya kifo, kufa na tumaini la siku zijazo. Somo letu la leo linasema ufufuo kabla ya msalaba. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyoada, ni mimi mtangazaji wako Mercy Kanaeli nikiwa nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana. Na tunapoanza, mchungaji Tuvako atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, wewe ambaye ni kiongozi wetu, licha ya kuwa mpaji wetu na mwokozi wetu, tunakushukuru sana kwa fursa ya kushuhudia mkono wako unavyotuongoza hata katika historia. Tunakushukuru kwa kutambua ya kwamba licha ya kuwepo kifo, mauti na namna zote zinazoonyesha matokeo ya dhambi, wewe umethibitisha nguvu yako dhidi ya dhambi na hata matokeo yake ya mauti. Leo tunapojifunza, mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji, na pamoja na kila mmoja wetu tupate kuona tumaini hili katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ombi hilo. Mchungaji Mika, ni matukio gani yatakayotuongoza kujifunza juu ya ufufuo juma hili?
Asante mwenyekiti. Juma lililopita tulikuwa tunaangalia maneno yaliyodokeza tumaini walilokuwa nalo watu wa Agano la Kale juu ya ufufuo. Na juma hili tunatazama matukio halisi ya watu kufufuliwa yaliyotendeka kabla ya kifo na kufufuka kwa Yesu.
Okay.
Nimependa fungu letu la kariri ambayo ni Yohana 11 mstari wa 25 na 26.
Ndiyo.
Anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Haya ni maneno yaliyo katika moja ya visa tutakavyovitazama kisa kinachohusiana na kifo na kufufuliwa kwa Lazaro. Na Yesu anazungumza na Martha na kumtia moyo kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima. Katika juma hili, kama swali lako lilivyouliza mwenyekiti,
Ndiyo mchungaji.
tutatazama kufufuliwa kwa Musa, yule mtumishi wa Mungu aliongoza wana wa Israeli toka Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Tutajadili na kuona akifufuliwa. Tutatazama pia kisa cha wanawake wajane wawili maarufu sana ambao walifanya kazi na manabii wale Elia na Elisha, na wote walikuwa na visa vya kufiwa. Paulo kwa Ibrania anaandika wanawake wakapokea wafu wao waliofufuliwa. Kwa hiyo tutawatazama wale mwanamke mjane wa Sarepta, mwanamke yule Mshunami, tutawaona. Lakini katika masomo ya leo tutatazama pia Yesu akimfufua mtoto wa yule mjane wa Naini ambaye anakutana naye tu akiwa anatoka na amekufa. Na waimbaji wetu wameimba sana, nyuma geuka mbele tembea. Lakini Yesu akafanya kitu kilicho Mapinduzi makubwa kwa kufanya yule mtoto afufuliwe. Kisa kingine ambacho kipo kinatajwa tutakitazama katika juma hili pia ni kisa cha binti wa Yairo.
Okay.
Yule binti mwenye umri wa miaka 12 aliyefariki. Vyote vina vitu vingi vya ajabu vya kutufundisha juu ya kwamba kweli kumbe watu ufufuo unawezekana na ulifanyika kabla ya pale. Lakini si hivyo, labda kisa maarufu zaidi cha ufufuo wa Lazaro. Kwa leo tuna ushahidi mkubwa wa visa halisi vilivyotokea. Tutavitazama kwa karibu na bila shaka vitafanya sehemu. Anasema hakuna mojawapo ya simulizi hizi wala katika simulizi hizi zozote za kibiblia juu ya ufufuo kutajwa kokote kwa tukio linalodhaniwa kuwa la maisha ya baada ya kifo. Yaani moja ya vitu ambavyo tutaangalia ni kwamba katika hawa watu waliokuwa wanafufuliwa hakutokea mmoja akitueleza kwamba wakati ule nilipokuwa nimekufa nilikuwa nimeenda hapa. Kwa hiyo wanaonekana tu kumbe wote walikuwa wamelala na wakafufuliwa. Nadhani itakuwa ni visa vya pekee ambavyo namwalika mtazamaji na msikilizaji wetu tuandamane pamoja.
Aha. Amina, ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa utangulizi huo mzuri wa ufufuo kabla ya msalaba. Tunapoanza visa hivi sasa, Mchungaji Tuvako, ni mambo gani muhimu sana tunayojifunza katika ufufuo wa Musa juma hili?
Oh, nakushukuru mwenyekiti. Nina shukuru kwamba mwongozo wetu kama ambavyo Mchungaji Mika ametanguliza kueleza katika juma hili unatuelekeza kwenye matukio halisi ya ufufuo kabla ya kufa na kufuka kwa Kristo, na ikichukua tukio mojawapo la ufufuo wa Musa ambao kwa kweli ninapenda jinsi kauli kadhaa zinavyoonyesha bayana kwenye maandiko matakatifu, mojawapo ikiwa kitabu cha Yuda. Kitabu cha Yuda kinataja katika sura yake kwenye fungu la 9, maana ni sura moja. Hivyo hakiandiki sura ya kwanza aya ya 9, hapana, inasema tu Yuda 9, ikimaanisha ni fungu lile la 9, maana ni kitabu chenye sura moja. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Ninapoangalia maelezo yetu juma hili, ninatambua ya kwamba kauli ya kitabu cha Yuda aya hiyo ya 9 ni uthibitisho mkubwa wa kile ambacho wengine kabla ya andiko hili au kama lisinge kuwepo andiko hili wangekuwa na hoja nyingine ya ziada ambayo inaonekana kuibuka katika falsafa zingine. Kwa mfano, kwenye ukurasa wa 54 mwandishi wetu anatuongoza kuona kwamba kuna dhana ya kanisa la Kigiriki ambayo ni falsafa au ni dhana tuseme, ambayo ilikuwa inaendekeza kwamba Musa alipokufa waliibuka Musa wawili. Mmoja alikuwa ni roho akapaa na akaenda mbinguni pamoja na malaika, mwingine akiwa ni mwili ambao ulizikwa. Na hivyo hiyo dhana ikaendelea, na kama inavyoandikwa na Origen, yule mmoja wa wanahistoria maarufu, inatajwa kuwepo hivyo. Na hivyo mimi ninaguswa kusema hili mwenyekiti, kila mara wakati ambapo tukio halisi ambalo Mungu amelifanya katika historia ya maandiko ya matakatifu, ametenda kitu ambacho wengine hawakuwa na jibu la moja kwa moja, Ibilisi amepitia hapo.
Okay.
Amepitia hapo kutengeneza hoja yake, kujenga hoja yake. Na hivyo anajenga hoja ile ile tuliyokuwa tunasemea juu ya roho, kwamba roho haifi, hivyo mwili ndio ulikufa. Hivyo hiyo dhana ya Kigiriki ndio ile ile.
tuliyokuwa tunaisemea pia katika somo la juma lililopita.
Okay.
Hilo ni la kwanza, lakini la pili ambalo tunaliona katika ufufuo wa Musa, tukio hili linatuthibitishia kwamba kama ile Isaya 26 tuliyoisoma, Bwana atawachukua wafu wake.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu sura ya Kumbukumbu la Torati 34 inatuambia Musa alikufa katika umri wa miaka 120. Na Bwana anatamkwa kwamba alimzika Musa. Okay, alimzika Musa mahali ambapo palikuwa pa pekee kwenye bonde la nchi ya Moabu. Na alipomaliza kufanya hilo, Musa hakukawia sana katika hali yake ya kufa. Mungu alikuja tena, Yesu anakuja tena kulingana na Yuda aya ya 9.
Mm.
Anapokuja anafanya tendo la kumuinua tena Musa, kitu ambacho tunakuja kuona uthibitisho wake tena hata kwenye Luka sura ya 9, wakati Musa anakuja na Eliya kumtia moyo nani? Bwana Yesu. Lakini niseme hivi ya kwamba ufufuo wa Musa unathibitisha ya kwamba yupo anayeweza kuchukua wafu waliokufa katika Bwana na hazuiwi, hata kama malaika, hata kama Ibilisi alikuwa na hoja, kama walitakaswa na Yesu, hata kama ana hoja, akija mwenye mfu wake aitwaye Yesu, hakuna wa kumzuia.
Mm.
Na hivyo Musa anasimama kama kithibitisho hicho.
Mm.
Nisome sasa ibara ile ya chini pale kwenye ukurasa wa 54 isemayo hivi: uthibitisho wa wazi wa ufufuo wa Musa unapatikana kwenye mgeuko wa sura.
Ndiyo.
Hapo Musa alionekana, ile inaitwa transfiguration, mgeuko wa sura.
Mm.
Hapo Musa alionekana pamoja na nabii Eliya ambaye alikuwa amehamishwa bila kuonja kifo. Hivyo hoja ya Eliya haina mjadala, maana ilionekana dhahiri akiondoka.
Mm. Mm.
Lakini Musa na Eliya wanapokuja wanazungumza na Yesu kama inavyonukuliwa kwenye Luka sura ya 9 nadhani na Mathayo sura ya 17 nadhani. Na tazama watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walioonekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Kutokea kwa Musa ni uthibitisho wa ushindi unaokuja wa Kristo dhidi ya dhambi na nini na mauti. Na huu unaonyesha hapa kwa maneno yasiyo na shaka, hawa walikuwa ni Musa na Eliya na sio roho zao, kwa sababu hata hivyo Eliya hakuwahi kufa.
Mm.
Na hivyo yeye anakuja anasimama pamoja na yule ambaye hata kifo hajawahi kuonja, na hivyo wanakuwa pale kwa uhalisia kabisa wakifanya kauli za kumtia moyo Masihi ya kwamba apite atashinda, kama ambavyo aliwashindia kabla, atashinda yeye katika kufa na kufufuka. Ninamalizia, uniruhusu nisome tu Waefeso 3 fungu la 20 ambayo ni kauli muhimu sana katika muktadha wa tukio hili.
Ndiyo mchungaji. Mm. Mm.
Anasema hivi, Waefeso sura ya 3 aya ya 20: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kama aliweza kuumba, hakushindwa kuumba upya.
Mm.
Na hivyo alimfufua Musa. Na hivyo kauli hii mara nyingi tulijifunza haizungumzii tu juu ya paradiso. Mambo ya ajabu ni sasa kwa wale wanaomwamini.
Mm-hmm.
Hili fungu mara nyingi linakatwa hivi na watu, linachukuliwa na kupelekwa tu kule mbele, wakati ambapo kwa kweli kusudio la msingi kabisa kwa muktadha wa sura ya 3 ya Waefeso ni sasa. Mambo ya ajabu sasa kwa wale wanaomwamini anayatenda, na alitenda kwa Musa na anatenda kwa watu wake, na atatenda hadi anapokuja mara ya pili.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo.
Mchungaji Mika, matukio ya kufufuliwa kwa watoto wawili wa wanawake wawili tofauti yaliyotendwa na manabii Eliya na Elisha yanatufundisha nini juu ya miujiza ambayo ingefanyika hata leo lakini haifanyiki katikati ya watu wa Mungu
Ambayo ingefanyika hata leo.
Hata leo?
Asante, asante mwenyekiti. Mwenyekiti wa Ibrania 11 mstari wa 35 hutupatia hiki kisi, niseme ndio aya inayozungumza juu ya hawa waliofufuliwa watoto wao. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa.
Ndio.
Hata ikiishia hapo. Niliposoma hili fungu awali, na mimi nilirudi kwenye Wafalme wa Kwanza 17 kule na Wafalme wa Pili 4, nikakutana visa viwili vya wanawake waliofiwa na watoto wao lakini wakafufuliwa.
Mm-hmm.
Moja kinaangukia wakati ule wa Nabii Eliya. Nabii Eliya enzi za mfalme Ahabu na mke wake yule mpagani aliyeitwa Yezebel, uovu ukiwa umezidi sana, Eliya anamuomba Mungu mvua isinyeshe.
Mm. Mm.
Na Mungu anafanya kweli, Eliya anatoa tamko, mvua inaacha kunyesha kwa miaka 3.
Mm.
Tunaelezwa kwamba Eliya alikaa kwenye kile kijito mahala fulani kwenye kijito cha Kerithi kwa muda yapata miaka 2 hivi.
Mm. Mm.
Mungu anamletea chakula kwa kunguru, anamletea mkate na nyama. Hiyo rafiki yangu mmoja akisikia hiyo nafikiria atakuwa tena anaipenda zaidi.
Yule
Kwamba akaleta mkate na nyama.
Nyama.
nazaipenda sana.
Kwa hiyo lakini baada ya pale kijito kile kilipokauka, Mungu akamelekeza kwa mwanamke wa mjane wa Foinike.
Mm. Mm.
Tumemzoea kama mjane wa Sarepta.
Sarepta.
Mm.
Na Eliya akaenda pale, kwa kweli alimfikia wakati mgumu, amebakiza nani kidogo tu ya kupika mara moja wale wafe na mtoto wake kama alivyosema.
Mm. Mm.
Lakini aliamini neno la Eliya na akapika na chakula kile hakikuisha, na wakaishi karibu mwaka mmoja na nusu hivi kama kumbukumbu yangu iko sahihi.
Mm.
Lakini kisa kinachoeleza mahala fulani katika kuishi kwao mtoto yule akafa.
Mm.
Na yule mama akamlilia Eliya kwa namna fulani, akishawishika kwamba ni mtu wa Mungu, hasa baada ya kuwa ameona wanavyoishi kwa muujiza wa Mungu, akamlilia Eliya. Na rekodi ya Biblia inasema Eliya akamuomba Mungu. Nilikuwa naangalia Wafalme wa Kwanza 19 17:22, anasema Bwana akaisikia sauti ya Eliya na roho ya mtoto ikamrudia akafufuka.
Mm.
Kwa hiyo utaona kwamba baada ya Eliya kuomba, yule mtoto akafufuka na Eliya akamkabidhi kwa mama yake na wakaendelea kuishi.
Mhm. Mm. Mm.
Mtumishi mwingine ambaye wakati Eliya anaondoka alimkabidhi kazi na aliyeomba hata apewe roho ya Eliya maradufu kwa jina maarufu kama Elisha, naye katika mizunguko yake ya utumishi alikuwa anapita mahala fulani, na familia moja ya mtumishi mmoja mwanamke na mme wake wakaona wamfanyie wema, wamjengee na chumba au anafikia pale.
Mm. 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 Mhm.
Na baadaye akachunguza akagundua yule mama hana mtoto.
Mm.
Kwa hiyo akaona sasa nifanye hima hapa tu. Akamwambia mwakani wakati kama utapata mtoto. Kufupisha kisa hicho, kweli alipata mtoto. Lakini baadaye rekodi inaonyesha baada ya muda fulani yule mtoto akafariki.
Mm.
Na mama yule wakati anafariki Elisha yuko mahali fulani.
Mm.
Nakumbuka wakati akizungumza naye alimwambia sikukuomba yule mtoto. Ni kama anamwambia haya ni matatizo sasa umeniletea.
Mhm.
Namtaka hai. Tunachosoma katika kisa hiki ni kwamba uhai ule unatoka kwa Mungu pekee.
Mm.
Na hata huyu hakuwa nao, lakini ni kwamba alienda kumlilia Mungu kwamba kiufupi, hatimaye baada ya maombi ya Elisha yule mtoto alifufuka na akachukua akamkabidhi.
Yeah. Mm.
Unajua furaha ya wale akina mama baada ya kuwa mtoto amefariki, mtumishi wa Mungu ameomba,
Mm. Mm.
Mtoto amepona.
Kitu cha ajabu ni kwamba hawa wanawake sio Wayahudi.
Mm-hmm.
Huyu mwingine Mfoinike, huyu mwingine Mshunami.
Mshunami. Mm-hmm.
Lakini Mungu hata Yesu alitoa mfano akasema kulikuwa na wajane wengi katika Israeli, lakini Eliya hakwenda kwa mwingine
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa ile Sarepta.
isipokuwa yule wa Sarepta, yule wa Foinike.
Sarepta. Mm-hmm. Mm.
Kwangu mimi inaniambia kwamba Mungu, Yesu au Mungu kwa nia yake anataka watu wote aliowaumba wamwamini waokolewe, na ni wa thamani kwake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakuna ubaguzi.
Mm-hmm.
Na uhai unatoka kwa Mungu.
Mm.
Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi.
Mm.
Aliomba, na leo mimi naiongeza hii, Yakobo haandiki hivyo, lakini basi naiweka hapo kwamba aliomba, maana ipo kwenye Biblia, mtoto aliyekufa akafufuka.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini alikuwa mwanadamu kama sisi, which means tukiwa na imani na kumlilia Mungu, Mungu bado anatenda miujiza katikati yetu.
Mm.
Lakini hivi ni visa halisi.
Mm-hmm.
Sawa sawa, nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa tunajifunza nini katika tukio la kufufuliwa kwa mwana wa mjane wa Naini tofauti na wale wengine wa Agano la Kale? Na je, leo tunaweza kufanya nini kwa wajane kama Bwana Yesu kulingana na Yakobo 1?
Nakushukuru mwenyekiti, nikikumbuka ambacho mchungaji amekieleza juu ya wale wajane wawili ambao manabii wawili tofauti Eliya na Elisha walifanya kwa zamu zao katika kufufua watoto wao. Ninaanzia hapo katika kujibu swali hili kwamba hawa hawakuwa Wayahudi, lakini inavyoonekana huyu wa Naini sasa ni wa jamii inayofahamika katika Uyahudi. Na nianzie kwa katika hilo kunukuu ile kauli ambayo Matendo 10 aya ya 38 anasema alikuwa akizunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Ndiyo.
Hii kazi ilifanywa na mitume, lakini Yesu aliifanya yeye mwenyewe akithibitisha tabia ya Mungu, maana alikuja kuidhihirisha akishughulika na wale walioonewa na Ibilisi. Hivyo kweli alifanya kwa wasio Wayahudi, lakini alifanya pia kwa Wayahudi kwa namna ambayo wapende wasipende ilikuwa ushuhuda wa muhimu sana kwao kwamba huyu alikuwa Masihi kati yao. Na sichukui muda mrefu sasa hivi kuendea katika kuelezea misafara iliyokuwepo nje ya mji wa Naini hapa, lakini nitaje yafuatayo ambayo ni mazingira yaliyo halisi. Naamini pia ya kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji atasoma Luka sura ya 7 aya ya 11 hadi ile ya 17 ambayo inaeleza mazingira ya tukio hili. Lakini tofauti na mazingira kabisa ya wale wawili wa Agano la Kale, huyu mama wa Naini, mjane huyu, kwanza ni Myahudi. Pili, tukio linapokuja kwa usoni pa Bwana Yesu, huyu maiti yuko kwenye jeneza. Wanakuwa njiani wakienda kuzika. Hakuna tumaini la hapo hapo. Kilichopo ni kwamba wameshakubali, wanakwenda tu kuzika. Tatu ni kwamba Bwana Yesu anapokuja kwa namna ya pekee wala haonekani akimlilia Mungu. Manabii walimlilia Mungu. Tena yote mawili katika ile ambayo tumeiona kabla hapo, manabii Eliya alimlilia Mungu, alimuita Mungu akamlilia. Elisha naye anatajwa alimlilia Mungu, lakini huyu hamlilii Mungu, na ni Bwana Yesu. Anapokuja yeye anatamka, inuka kijana, inuka. Na kijana anainuka. Hivyo ni tofauti na matukio yale yaliyotangulia kwa namna hizo. Lakini la nne ambalo ninapendekeza kwamba ni tofauti ni hili kwamba huyu mjane hakumuomba Yesu. Hao wengine wawili Waliwakimbilia manabii wale, kila mmoja kwa wakati wake na tukio lake, wakasihi. Tena wengine kwa kulaumu kwamba si wewe ulifanya nikapata, sasa mbona? Sasa huyu yeye anakuwa tu katika simanzi yake, kama alijua kwamba Bwana Yesu anaweza kutenda muujiza, lakini hakitajwi hicho hapa. Ni kwamba yupo tu katika maombolezo, na hivyo mambo haya yananifanya nione tofauti kati yake huyu tukio hili na tukio la wale wajane wawili. Lakini basi huyu Bwana Yesu aliyetumaini pekee la binadamu anadhihirisha Mungu kati ya watu, anatenda tukio hili la muujiza la kumfufua kijana, na baada ya kulitenda tumaini linawekwa bayana. Maandiko yanasema habari ikaenea Uyahudi yote. Sasa hilo nadhani ndio lilikuwa lengo hasa, ya kwamba sio tu kwamba waseme kafanya muujiza, hapana, ni kwamba Uyahudi iseme Mungu yupo kati yetu.
Wao wakasema nabii.
Na wanasema nabii, lakini wakisema hivyo wanaelekeza kwa kutambua ya kwamba kama Mungu ameweka unabii huu hapa kati, Mungu yupo nasi. Na kwa namna hiyo uwepo wa Yesu ulibadilisha kabisa mandhari yote, na watu wengi walishuhudia muujiza huo, wakajua kwamba kwa namna ya pekee kuna namna ambayo Mungu amejionyesha katikati yao. Nimalizie kwa kusema hivi. Swali lako linaelekeza leo kwa jinsi ambavyo dini ya kweli kwenye Yakobo 1:27 inasema dini iliyo safi ni kuwajali yatima na wajane katika dhiki yao na kujikinga na ulimwengu pasipo mawaa. Unafikiria mambo kadhaa ambayo kauli za Mungu licha ya kitendo hiki cha Naini ziko bayana sana tangu Agano la Kale juu ya wajane au juu ya wale kama ambavyo tulinukuu Matendo 10:38 walioonewa na Ibilisi, wanaomlilia Mungu kwa uchungu wakimwona kama ndiye pekee tumaini na tegemeo lao. Unajua mwenyekiti, mke wangu na mimi tumekuwa tukishiriki kwenye huduma maalum kwa ajili ya wajane na tumejifunza mambo mengi, mojawapo likiwa hili kwamba ukigusa huduma ukatoa kitu kwa mjane, kweli umegusa kama mboni ya jicho la Mungu. Kuna mambo yanayokuja na hiyo ni baraka ya pekee tena ya ajabu sana. Na hivyo nikisema hiyo katika kumalizia, naangalia kauli kadhaa. Zaburi 68 aya 5 anasema yeye Mungu ni baba wa yatima na ni mwamuzi wa wajane. Yaani anapoonewa mjane yeye ndiye anasimama. Sasa unaweza kweli kupambana naye? Aya, anasema pia kwenye Isaya ile sura ya kwanza hadi aya 17, jifunzeni kutenda mema, mteteeni mjane, saidieni aliyeonewa, mpatieni yatima haki yake. Hivyo mwenyekiti, kwa ufupi, Bwana anatuagiza tufanye hivi, kwamba hii ina maana kwamba Mungu anatujali hata wakati ambapo hatuwezi au hatuna hali ya kustahili kupewa msaada, na Yesu aliona tatizo la kushughulikia, naye anatutaka tuweze kufanya hivyo hivyo. Tushughulikie changamoto ambayo tunaweza kuishughulikia, ambayo wakati mwingine sio tu kwamba ipo katika uwezo wetu, nia zetu zinaweza kufanya yeye akatuwezesha kufanya kuliko hata tunavyoweza.
Amina.
Yeah.
Amina, nakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, naamini umebarikiwa sana na sehemu ya awali ya kipindi cha leo tunapokuwa tukitazama somo la ufufuo kabla ya msalaba. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Baki kando ya runinga yako na kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa.
Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 5 la kitabu cha Juu ya Kifo, Kufa na Tumaini la Siku Zijazo, tunachokitazama katika robo hii ya 4 ya mwaka 2022. Somo letu linasema ufufuo kabla ya msalaba. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao umepatiwa na wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako katika sehemu ya awali ya kipindi cha leo, na kualika uungane nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Sasa tunaporejea tena mchungaji Mika, tunajifunza nini sasa kuhusu imani katika tukio la kufufuliwa kwa binti wa Yairo kama ilivyorekodiwa kwenye Marko 5?
Asante sana mwenyekiti, nilibarikiwa na maelezo ya Pastor Tuvako alipomwelezea yule mjane wa Naini. Niliwahi kusoma mahala fulani nasema Yesu alifunga safari makusudi kwenda njia ile ili akutane naye katika lango,
Yeah.
Okay.
kwenda kwa mazishi.
Aha.
Yaani aliiona, akaongoza msafara wake, akaenda, akafika, akamfufua, akageuza.
Aha.
Na kwa ulipokuwa unakaza pale kwamba Yesu huwa anatujali na kushughulika nasi, ikanitia moyo. Yaani hata kama shida yako hujamwambia, yeye anaona. Maana huyu mtoto alikuwa mtoto pekee.
Pekee.
Kwa hiyo unapokuwa na shida usianze kusema sijui nani ananifahamu. Yaani natamani ningekuwa na mtu sio wa kufanyaje. Yesu anafahamu na anashughulika.
Amina.
Na utaona tu vitu vinatendeka, jua ni yeye kwa sababu anashughulika na mtoto wake. Moja ya visa vinavyovutia sana, lakini vilivyohitaji imani, ni hiki cha mtoto wa Yairo.
Ndiyo.
Katika Marko 5, nisome angalau mafungu machache, fungu la 21. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo, katika kile chombo wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika mkutano wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakafuatana wakimsonga songa. Kisa hiki kwanza mwanzo wake ukitazama utaona kinachukua imani. Mtoto yuko katika hali ya kufa. Nadhani Marko na Mathayo na Luka wameandika. Kuna mahala pengine utadhani kabisa alikuwa anasema amekufa. Lakini basi yu mahututi. Ila Yairo anaamini kwamba Yesu akiweka mkono wake atapona.
Basi
Hiyo ilikuwa ni imani ya juu sana. Na Yesu anamuitikia, anamwambia sawa, na wanaanza kwenda. Sakata linalovutia ni kwamba wakati wakiwa njiani, yule mama aliyekuwa anatokwa damu kwa miaka 12 akaja hapo ndani akagusa. Watu ni wengi, msafara uendi, zoezi likawa ni la uponyaji wa huyu mama. Kuna vitu vinavutia sana ukiangalia. Yairo ana binti yake ana miaka 12.
12.
Kwa hiyo anasherehekea, mtoto ndio ameanza kufika sasa kuwa binti. Mama huyu kwa miaka yote toka huyu mtoto azaliwe anatoka damu. Yuko kwenye shida. Na wote wanamkimbilia Yesu. Na mama amejipenyeza, ameenda amegusa pale Ninaingiza hii kwa sababu kiukweli ilionekana kuchelewesha safari ya Yesu ya kwenda kumponya yule mtoto wa Yairo.
Ameshika pindo la Yesu, la vazi la Yesu kabisa.
Na Yesu alikuwa anajua yote. Na akashughulika na huyu mama aponywa. Na Yesu akahoji ni nani kanigusa na kadhalika, na mama akajitokeza. Kuna mengi yalikuwa yanaweza kasema juu ya hiyo, lakini basi sio mjadala wetu wa leo. Lakini mwisho wa yote, wakiwa bado wanaenda, habari zikaja kwa Yairo, usimsumbue huyo mzee, mtoto kashafariki. Akamwambia usimsumbue. Na pale ndipo unapoona Yesu anamwambia Anamwambia katika Marko 5 mstari wa 36. Naomba nisome hapa tena, anasema 36, lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Mm.
Sasa hapa sijui kama Yairo alikuwa na habari kama Yesu anaweza kufufua. Maana sasa si swala la kuponya tena, ni kwamba amekufa.
Mm.
Na Yesu anamwambia usiogope, amini tu. Hatuelewi wala hatuelezi kinachoendelea katika kichwa cha Yairo. Na bila shaka kawaida ningekuwa kwamba kama asingekuwa yule mama aliyemgusa hivi huyu kweli mbona huenda tena mawazo yanarudi.
Mm.
Lakini Yesu hivi alisahau kwamba mimi kuna mtoto wangu ni mgonjwa kabisa, ona sasa mpaka amekufa. Unajua tunavyolalamika inapokuwa hivyo, kwa sababu umekata tamaa.
Mm.
Lakini wanaenda na wanafika pale pale, kinachofanyika nyumbani pale ni zile sinema zote. Kuna watu wanalia, kuna wale professional mourners wale wanalia,
Wanalipwa kwa hilo.
maana wanalipo wanalia, yani wanalia ni fujo. Mpaka Yesu anapofika pale analazimika kuwa kama anakemea. Yesu anasema mbona mnafanya ghasia na kulia?
Exactly.
Mm.
Kwa sababu wengine pale lile ni zoezi la malipo yao, wako kwenye biashara. Na Yesu anafanya mbona mnagasia, alafu anasema mtoto hajafa amelala.
Mm.
Moja ya maneno ambayo Yesu anayatumia sana katika visa vyake vya uponyaji ni hili la kulala.
Mm.
Ni mara zote utaona anazungumza juu ya kifo kama kulala.
Yeah.
Na hapa pia aliwaambia mtoto hajafa, amelala.
Amelala tu.
Wakasema una maana gani? Umesemaje?
Mm.
Mtoto alishakufa huyu, afu wewe unasema hivyo. Hawakumuelewa na yani walikuwa wanajua ameshakufa, kwa hiyo hata walikuwa waelewi kwamba kwa nini Yesu yeye anazungumza hivyo. Lakini basi mkazo alikuwa anaweka kwamba kifo ni usingizi. Na hatimaye Yesu anachukua wazazi, anachukua na bila shaka na wale wanafunzi wake wale. Yesu mmoja anasema Yesu alikuwa na timu yake ile ya karibu zaidi ile. Lakini si kwamba hao wengine walikuwa mbali, ila of course mwitikio wa watu katika hata kwa wanafunzi wake kuna wale waliokuwa na mwitikio labda wa karibu zaidi.
Mm.
Kwa hiyo anawachukua, anaingia ndani, na Yesu kama kawaida anamfufua yule mtoto. Na nilikuwa nataka nipate yale maneno aliyotumia
Mstari wa 41.
mstari wa 41, akamshika mkono kijana akamwambia talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Napenda alivyoieleza pastor. Yeye haendi kulia kwamba ni vipi, yeye ni Mungu na kwa connection hiyo anaita tu, na yule binti akainuka, na wakashangaa kweli kainuka kabisa. Yesu akamkabidhi kwa mzazi, na nafikiri imani ya yule mzee ikatiwa nguvu sana. Maneno yaliyoandikwa kwenye Mathayo fungu la 42 anasema wakashangaa kwa mshangao mkuu.
Mm.
Si ajabu kwa sasa kifo ndicho mwisho, kinasumbua, kinaonekana kuwa hakiwezi kutenguliwa. Kupata kuona kitu kama hiki kwa macho yao wenyewe, hakika lazima ilikuwa ni tukio la kushangaza na uzoefu wa kubadilisha maisha. Kumbuka maneno ya Yesu, usiogope, amini tu. Na katika kisa hiki utaona tofauti ni hiyo kwamba Yesu anaambiwa akaponye, lakini anachelewa kwa ajili ya shughuli zingine, mtoto anakufa.
Mm. Anafariki. Mm.
Kumbe hakuna kuchelewa kwa Mungu. Na kwa hiyo wakati mwingine ukiomba unasema mbona kama Mungu mbona sasa hali inakuwa mbaya zaidi? Angewahi angeishikilia pale, anajua hivyo vyote viko kwake. Anashughulika nasi. Na Yairo hatimaye alicheka kwa sababu mtoto alifufuliwa. Katika kisa hiki tunaona tena kwamba wafu wako watakuwa hai tena.
Amina.
Mm. Amina. Ndio mchungaji Tuvako.
Nilikuwa nacheka jinsi ambavyo Pastor ameieleza vizuri sana hali iliyokuwa pale kwa Yairo, na nikawaona kwa kweli hawa wakulia kwa kulipwa.
Mm. Mm.
Maana unawezaje kuwa unalia kwa ghasia tena kwa fujo kwa uchungu kama kweli una uchungu, halafu unaambiwa neno mara ile unacheka sana.
Yeah. Aha.
Yaani halikuwa ni maana aya 40 nasema alipoambia amelala tu,
Mm. Akamcheka sana. Mm.
Wakamcheka sana.
Wakamcheka sana. Huna nguvu gani ya kucheka sana pale ambapo kweli umepatwa na msiba wa kukuuma kiasi cha kulia vile?
Yaani walikuwa wanaambia wewe unatutania eh? Wewe usituletee mzaha hapa.
You're messing up, una mess up na kazi yetu.
Anaharibu biashara.
Lakini ukweli ndio huo, na nabarikiwa kuona jinsi ambavyo hata katikati ya kutokuwa na tumaini lolote Yesu ana nafasi.
Amina. Amina, ninawashukuru sana wachungaji. Sasa Mchungaji Tuvako, tukio la kufufuliwa kwa Lazaro linadhihirishaje nguvu isiyo ya kawaida ya Bwana Yesu na jinsi inavyotupatia matumaini hata leo?
Nakushukuru mwenyekiti, na tukio hili ni lile ambalo linafahamika sana. Lazaro ni kwenye Yohana sura ya 11, ni aya nyingi kidogo, aya ya kwanza hadi 44, ambayo inaeleza kwa undani juu ya tukio lile. Na hapa pia ile lugha picha au sitiari inayotumiwa na Bwana Yesu inatajwa hapo kwamba alikuwa amelala usingizi.
Amelala.
Usingizi, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Hiyo ndiyo kauli aliyowaambia wanafunzi wake. Wapo kadhaa ambao wamejaribu kuieleza hali ya tukio hili la Lazaro kwa namna zao. Nadhani pia wana sababu za msingi. Ukichukua muda kuisoma historia ya tukio hilo katika sura hiyo ya 11 unaweza kuziona hizo, kwamba inawezekana hata walioondoka kwenda kumuita Bwana Yesu hawakujua kwamba amekufa, lakini wao wamekwenda na kwamba anaumwa, yu mgonjwa mahututi, na anapokufa Yesu anajua hata kabla ya wao kujua. Lakini mambo yanakwenda hivyo kwa namna ambayo Kristo anakusudia kuthibitisha kwa Wayahudi waliokataa, hususan waliokataa juu ya nguvu yake ya kufufua na pia ukweli wa maandiko matakatifu juu ya ufufuo. Mwenyekiti, kuna mambo mawili hapo. Haikuwa tu kwamba wapo ambao hawakuamini kwamba Yesu angetenda, kwamba Yesu alikuwa Mungu kati ya watu. Hilo ni moja. Mbaya zaidi ilikuwa ile kwamba hawakuamini maandiko yanasema upo ufufuo, na hao nao wapo. Na hivyo kwa namna hiyo Kristo anashughulika katika kisa cha Lazaro kujibu hoja yenye zaidi ya hoja moja, yenye mambo au vipengele zaidi ya kimoja. Lakini niangalie mambo mawili matatu pale katika tukio hili, baada ya kutambua kwamba anapofika Bethania, Lazaro alikuwa tayari amekaa amekufa yapata siku 4, na hivyo Lazaro mwili huu ulikuwa umeoza, umeharibika kabisa, na kwa lugha kabisa ya Biblia.
Ndiyo mchungaji.
Na ni kweli kwamba ilikuwa uthibitisho mkali kuliko muujiza wote uliotokea kabla aliyoutenda Bwana Yesu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukazimia, ukaharibika, ukawekwa kaburini, ukaoza na bado ukawa umezimia. Na hivyo kwa wale waliokuwa wanampinga Bwana Yesu hata kwa tukio la Naini, tukio la Lazaro linafanya kitu wanaita katika lugha nyingine kufunga midomo yao. Linaharibu kabisa hoja pinzani na kinzani dhidi ya Bwana Yesu na uwezo wake. Na katika muktadha huu hata Martha anakiri kwamba najua kwamba upo ufufuo. Mariamu pia alikiri, lakini kwamba linawezekana kufanyika wakati ule ule halikuwemo katika mawazo yao. Yesu anasema mimi sikuambia, katika ile ibara ya kati ukurasa wa 58 anasema Yesu akaongeza, mimi sikukuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Ndiyo.
Ukiamini. Martha akaamini na akauona utukufu wa Mungu katika ufufuo wa ndugu yake. Ukiamini, hata kile ambacho ukutegemea kinaweza kutokea sasa, kinaweza kutokea sasa.
Amen.
Mwenyekiti, napendekeza hivi kwamba hata kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Anaweza kuwa na jambo ambalo anafikiri haliwezekani, lakini kumbe shida sio kwamba haliwezekani.
Mm.
Shida ni kwamba tu hajaamini. Sijaamini. Kwa sababu kama maandiko yanavyotuthibitishia, Martha aliamini, Mariamu aliamini na Bwana alitenda.
Mm.
Na ibara ya niseme ya mbili za mwisho pale kwenye kurasa huo huo 58 anasema Biblia inasema kuwa kwa neno la Mungu uhai ulifanywaje?
Mm.
Uliumbwa.
Mbwa.
Na hiyo ni Zaburi ya 33:6.
Mm.
Na kwa neno lake uhai unaweza kuumbwa tena. Alitamka ikawa. Anasema na sasa katika tukio la Lazaro, baada ya ombi fupi, Yesu anaamuru, Lazaro njoo huku nje. Najua hoja hii imetolewa kwa maana iliyo bayana tu ya kwamba asingetamka jina
Mm.
Ingetoka wengi.
kungekuwa na kitu kingine. Alikuwa mahususi, Lazaro njoo huku nje.
Mm.
Wakati huo huo watu hawa wakauona uweza wa Mungu utiao uzima, uweza ule ule uliotamka ulimwengu wetu ukawepo, uweza ule ule ambao mwisho wa nyakati utawaita wafu kuwa hai tena katika ufufuo. Kwa kumfufua Lazaro, Yesu alithibitisha kuwa alikuwa na uweza wa kukishinda kifo ambacho kwa viumbe kama sisi ambao hatuwezi kuepuka kifo ulikuwa ni udhihirisho mkuu kiasi gani wa utukufu wa Mungu. Na hivyo niende kidogo, mwenyekiti, kwenye ukurasa wa 63, ukurasa wa 63 ambapo maandishi katika ibara ya chini pale yanasema hivi: Yesu anapomwita Lazaro atoke nje, Lazaro anatoka kaburini.
Mhm. Ndio. Ndio. Mm.
Jambo la kushangaza, Yesu anachopaswa kufanya ni kusema tu, anatamka tu. Na kwa mara nyingine tena, kama vile katika simulizi ya uumbaji, Yesu anazungumza tu na uhai au uzima unatokea.
Mm.
Sasa ndio maana wanasayansi tulisoma kwenye ile somo la juma lililopita, wanashindwa kueleza au kutoa fasili ya uhai.
Mm. Why? Mm.
Maana yeye anatamka unakuwepo.
Mm.
Sasa unalielezaje hilo kisayansi?
Nawe.
Haya, anamaliza hapa, anasema kama vile Yesu alivyoumba jua na mwezi, wanyama na wanadamu, vivyo hivyo hapa Yesu anaumba uhai tena. Yesu anafufua na kwa hiyo anaumba upya. Dhambi na uovu kinyume chake huharibu, na ni kinyume cha uumbaji.
Mm.
Vinaharibu uzuri na wema wa uumbaji wa Mungu. Lakini kwa namna ya pekee habari njema ni kwamba Yesu anakuja kutengeneza kile hata ambacho dhambi imeharibu.
Mhm. Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Mika, ni kwa nini ni muhimu kujua ukweli kuhusu kifo kama usingizi? Na ikiwa mtu anaona vigumu kufikiria kwamba jamaa yake aliyekufa hayuko mbinguni hivi sasa, unawezaje kumfariji kwa kumjulisha kwamba wafu wanapumzika pasipo kujua neno lolote?
Asante mwenyekiti. Kwanza kujua kwamba kufa ni kulala,
Mm.
ninasema ni muhimu kwanza kwa sababu Yesu anaitumia sana.
Mm.
Na najua tulitarajia viandiko vitu fulani baada ya Lazaro kufufuliwa.
Mm.
Yeah.
Angetoa visa.
Yeah.
Nilikuwa anga fulani.
Wakati siku hizi nne yani nimesafiri. Nimefika kule kwa malaika Gabrieli sio na kadhalika.
Yeah.
Lakini hakuna kinachosema. Ukifuatilia sana kwa ndani ni kwamba walifanya jitihada kutaka kumuua haraka.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu sasa angethibitisha uongo ambao umekuwa ukiendelea. Kwa hiyo kwamba kumbe tukifa tunalala hatujui kabisa, inaleta matumaini.
Mm.
Inaondoa hofu ambazo ziko hapa kwetu.
Mm. Kwamba mtu anateseka.
Kwamba mwenzetu akifa Na huenda itatua mzigo mkubwa sana kwa wale ambao wanabidi watoe kafara nyingi kwa ajili ya kusaidia akae vizuri pale.
Mm.
Maana si unajua tu wanasema muweke mahali pema peponi, maana yake kuna mahala pengine si pema.
Mm.
Kwa hiyo hii ni inatupa tumaini. Lakini kwa upande mwingine hivi visa tulivyojifunza juma hili vinatuambia tusiwe na shaka, kwa sababu hata katikati yetu Yesu amefufua.
Ndio.
Yeah.
Mm.
Na ni kwa neno lake alitamka ule ufufuo ukatokea. Kwa maana nyingine vile vile alivyotamka, atakapotamka, nilipenda ulivyokuwa unakaza pale kwamba ilibidi ataje jina. Kuna mahala nafikiri si mama wetu ameeleza kwamba angeita tu kwamba wafu watoke, ingekuwa ni shughuli hapo nani.
Ungetoka wote.
Wangetoka na ingekuwa, lakini anaposema Lazaro toka njoo huku nje, then inakuwa vivyo hivyo Yesu ataita. Na waelewa sasa, kumbe ndio maana watakatifu wengine kama kina Paulo walikuwa anasema kwamba kama ningepewa kuchagua, ningechagua kulala, pumzika, nisubiri asubuhi, lakini kwa kuwa Mungu ana kazi kwa ajili yangu, ndio maana ninaishi kwa ajili yenu.
Mm.
Kwa maana nyingine, watu wa Mungu waliokaa na Bwana wamemtumikia, muda unapofika wakalala.
Mm.
Wanalala kabisa, wanatulia, hawana bugudha kwetu, si kwa nani. Kwa hiyo kifo kile kinakuwa ni mapumziko mafupi, na baadaye Yesu anakuja kuita. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema hapa kwamba tungelielewa neno na kuliamini, tungekaa kwa amani na utulivu kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya ndugu zetu wanaokufa hadi asubuhi ile ambayo Bwana atakuja kufufua watu wake.
Mm-hmm. Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, tumejifunza nini katika somo la juma hili, ufufuo kabla ya msalaba?
Ninakushukuru mwenyekiti. Tumeona wale watano, tumemwona Musa, tumemwona mwana wa mjane wa Sarepta, tumemwona mwana wa Mshunami, tumeona mwana wa mjane wa Naini, tumeona binti wa Yairo, tumemwona pia Lazaro.
Mm.
Ninachokiona kwa ufupi na kihusianisha na uzoefu binafsi. Kabla ya msalaba, kabla ya Kristo kufa na kufufuka,
Mm.
hata hivyo, ingawa bado walipiga vita hoja ya kufa na kufufuka kwa Kristo, licha ya kuwa na wazi kabisa kiasi kile, ni kupinga kwa kijinga, samahani sana, kwa sababu wamekuwepo uthibitisho wote huo mpaka kufika kwa Lazaro, na wakachukia, wakamuua Yesu, na hiyo ni baadaye tutaiona. Lakini hawa wa kabla hakuna anayetoa kisa tofauti kuhusiana na hali ya kuwa katika kufa au katika hali ya umauti. Nakumbuka dokezo moja ambalo lilitamkwa katika nadhani somo la juma lililopita, ambalo linaungana sana na somo letu la juma hili.
Mm.
Ukiwa umewahi kufanyiwa upasuaji ile wanasema unalazwa general anesthesia,
Mm.
kweli hujui lolote.
Mm.
Tofauti ni kwamba akili au ubongo, mfumo wa mwili bado unafanya kazi. Niliwahi kufanyiwa upasuaji huo, na hivyo ninapoona ujumbe wa somo la juma hili ninakumbuka hili tukio. Wakati ambapo nimelala saa 6 mchana, nimepigwa sindano ya kulala, nikisema, nikiulizwa ungependa uwe wapi, nikajibu kwa kweli shauku yangu ningependa kuwa mbinguni.
Mm.
Wakacheka waliokuwa wananipiga sindano. Kumbe wanajua kwamba sasa nitapaa.
Mm.
Na saa 10 jioni hivi nilipozinduka, sikuelewa kilichokuwa kimetokea hapo katikati. Sina chochote cha kusema. Na walifanya upasuaji kwa mkono huu, wakafanya yote. Nimejifunza katika somo la juma hili ya kwamba Bwana Yesu hakusubiri afe msalabani. Alithibitisha nguvu yake ya ufufuo kwa watu wake kabla ya msalaba, ili ifikapo msalabani tuwe na vielelezo vya kusema yeye kweli ana uwezo, ni ufufuo na uzima, na hatuna sababu ya kuwa na mashaka.
Mm. Amina. Nawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyohitimisha Kabla ya Msalaba. Dumu kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha kipindi cha leo, Mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa ajili ya tafakari hii ya neno lako. Asante Baba kwa kuwa wewe ni ufufuo na uzima.
Amina.
Asante kwa kutupatia matumaini kwamba tukikuamini hata tujapokufa tutakuwa bado tunaishi, maana hatimaye utatufufua. Tunaomba Baba, maneno haya yatusaidie kuwa watumwa wa mawazo yale ya shetani yasiyokuwa ya kibiblia. Tuwekwe huru, tuishi kwa tumaini, maana tunajua kifo kina udhibiti kwako. Wewe una ufunguo wa makaburi. Utatamka na wafu wote waliolala watatoka. Tusaidie Baba, ili kwamba maisha yetu yawe mikononi mwako, ili pale inapotokea mtu analala, basi alale katika tumaini akingoja asubuhi ile ya ufufuo. Basi Baba, asante kwa tafakari ya maneno haya, maana tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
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 Ninakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Ninakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Jennifer Mrema akituchanganyia picha Negele Peter Negele na mhandisi wa zamu Elihaki Makasa. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Hadi wakati mwingine, baraka za Bwana ziambatane nawe.